Yuwai milele. Mataifa tumsifu Yesu yuwai. Weka mikono yako kwa Bwana tunapoenda kumsifu Bwana. Makofi kwa Yesu. Makofi, makofi. Yuwai Jehova, yuwai milele. Mataifa tumsifu Yesu yuwai. Yuwai Jehova, yuwai milele. Mataifa tumsifu Yesu yuwai. Imba yuwai Jehova. Jehova. Oh, imba yuwai Jehova. Osema yuwai Jehova. Alisema yuwai Jehova. Sema yuwai Jehova. Aliwahi milele. Mataifa tumsifu Yesu yuwai. I love you, Jehovah. Forever is alive. All peoples praise him. Hallelujah. Jesus is alive. I love you, Jehovah. Forever is alive. Oh, praise him. Hallelujah. Jesus is alive. Oh, you are Jehovah. Okiri you are Jehovah. I Two. Mwambie Bwana ni asante. Oh, haleluya, tunasema Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tunasema Bwana asante. Oh, haleluya, tunakiri Yesu asante. Tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tunasema Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tunasema Bwana. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Wewe inua mikono yako, sema ni Bwana Yesu. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Wewe inua mikono yako, sema Bwana asante. Oh, Yesu ni Bwana. Ah, ni Bwana. Baba ni Bwana. Eh, ni Bwana. Baba ni Bwana. Ah, ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh, ni Bwana. Baba ni Bwana. Oh, ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ah, ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ah, ni Bwana. Wewe inua mikono useme ni Bwana. Wewe inua mikono yako, imba ni Bwana Yesu. Oh, inua mikono yako, sema ni Bwana Yesu. Haya, twende namna hii. Twende. Tunasema Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana. Ah, ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ah, ni Bwana. Nakiri ni Bwana. Ah, ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh, ni Bwana. Baba ni Bwana. Eh, ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ah, ni Bwana. Baba ni Bwana. Oh, ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh, ni Bwana. Kiri ni Bwana. Ah, ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ah, ni Bwana. Ni Bwana. Oh, hallelujah. Hallelujah, Father, we worship you, Jesus. Tunakuinulia mikono yetu tukisema wewe unaweza Bwana, wewe ni Bwana hata jioni ya leo. Hela makari ya ndorobosi, fungua sauti yako mwabudu Bwana. Iyelekosietele mananana wosi imaranana osietele wosi imarakandelele bosietele bo harana okasitele mananana mana.
Shalelelebos. Shalalalabosi alalalala. Makarabashelebos alagabarabasate barega. Shalababosi alagabababusha. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana muweza yote. Wewe ni mwema, oh, naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi, haufananishi, haufananishi, oh, haulinganishi wewe. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja,
Toa faraja
oh, unafanya mambo, oh, unatoa faraja,
toa faraja
haufananishi wewe,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi wewe.
haufananishwi na kitu kingine.
Inua sauti yako mwabudu Bwana kutoka kilindini cha moyo wako. Oh, bahita zika bagura lusayaka yaruza ila binti ya bagada ba. We worship you, Lord. We honor you, King of glory. You are like without comparison. You mighty, mighty in strength. You despise no man. Oh, bayisa kala bila lusalaba. Ogoba hata biza gaba. Oh, mashala balusolololo. Wewe ni mweza, wewe ni wa pekee. Na kutukuza Bwana na kuheshimu na kuhimidi. Unapendeza sana, utukuke Bwana. Mchana wa leo, jioni ya leo, kanene nasi. Naomba ukazungumzie kila mmoja wetu, nasi ikainuliwe pasiwa ambayo Bwana atakaa mahali pa chini. Haya majira Bwana, makahala balusa kabalaba, makusudio yako Bwana yakasimame kwa maisha yetu, ukainua wapendwa, ukabadilishe Bwana maisha yao, ukainua upeo na mwingine kwa utukufu wa jina lako. Kutukuza na kuheshimu na kuhimidi. Wewe ni wa pekee, wewe ni mwaminifu. Oh, we love you, Lord. We give you glory. We give you honor. We magnify your name. My praise, I share your word. Fresh anointing and let heart be lifted. I pray that chain break. Let people and men and women be ushered to their next level. We desire more of you. Holy Spirit of God, have your way. Take preeminence, order my every step. Give me an entrance that I may alter your oracles. I thank you. I love you. I honor and glorify your name. In Jesus' mighty name, we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Amen and amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi. I want to honor the grace of God upon our parents, Papa Winfred na Mama Anita, na tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Na kwa hiyo umefika, wewe ni wa maana sana, weka makofi kwa ajili ya mchungaji wako. Amen. Asante kwaya wa mataifa, pigia Bwana makofi kwa wanakwaya. Amen and amen. Ningependa kama uko mbali, tuketi vizuri, tuketi vizuri. Kama kondoo ambao wako na mchungaji, tushiriki neno la Bwana. Amen. Ukiketi vizuri unaweza ukaketi. Ukiona mahali pazuri pa kuketi, unaweza ukaketi. Asante sana. Bwana awabariki. Wewe ambao umepata nafasi, Bwana akubariki sana. Second Peter chapter 2, chapter 1, verse 2, verse 1. Acha tuanze verse 1 tusome Second Peter chapter 1 verse 1. Tuanze pale.
Andiko inasema hivi: Simon Peter, a servant and an apostle of Jesus Christ, to them that have obtained like precious faith with us through the righteousness of God and our Lord Jesus Christ. Grace and peace be multiplied to you through the knowledge of God and of Jesus our Lord, according to his divine power has given unto us all things that pertains unto life and godliness through the knowledge of him that has called us to glory and virtue, whereby are given unto the exceeding great and precious promises, that by this you might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption of the that is in the world through lust. Verse 5. And besides this, giving all diligent, add to your faith virtue, and to the virtue knowledge, and to the knowledge temperance, to the temperance patience, patience godliness, godliness brotherly love, kindness, and to brotherly kindness charity, and to the charity, sorry, for all if all these things be in you and abound, they make you that you shall neither be barren nor unfruitful in the knowledge of Lord Jesus Christ. Verse 9. But he that lacks these things is blind and cannot see far, and has forgotten that he was purged from his old sin. Therefore, the rather, brethren, give diligence to make your calling and your election sure. For if you do these things, you shall never fall. Ningependa nisome Philippians chapter 4. Philippians chapter 4. Verse 15. Now you Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church communicated with me as a concerning giving and receiving, but you only. Verse 16. For even in Thessalonica you sent me once and again unto my necessity. You even, yeah. Verse 17. Not because I desire a gift, but I desire that the fruit may abound in your account. But I have all and abound. I am full, having received from Epaphroditus the things which were sent from you, unto a sweet smelling, a sacrifice acceptable, wellpleasing to God. But my God shall supply all your needs according to his riches in glory through Jesus Christ. Nikubalie nisome andiko moja ambayo iko 2 Corinthians chapter 4 verse 3. 2 Corinthians chapter 4 and verse 3. Andiko inasema hivi: But if our gospel is hid, it is hid to them that are lost, in whom the God of this world has blinded them, their mind. Sorry, in whom the God of this world has blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, which is the image of God should shine unto them. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa niongee kuhusu faithful growth, faithful growth in faith, faithful growth in faith, ama kukua kwa uaminifu ndani ya imani. Kama mtu kwa ulimwengu wa kawaida anataka kupokea matokeo yale ambayo ni ya sawa na ambayo yako genuine kwa jambo lote anafanya, inatakiwa afuate njia zilizofaa zote. Kama mtoto atakuwa kukua ni process, inatakiwa yule mtoto apewe muda tu, just time and all the necessities he needs in life, na atakuwa with time. Lakini kuna njia zingine zinaitwa za mkato watu hutumia kufikia matokeo ambayo si ya sawa. Lakini njia zile ambazo watu hutumia ambazo ni za mkato huwa hazileti yale matokeo ambayo yanatakikana. Mara nyingi huwa zinaleta huzuni ndani yake. Na hapa kama mimi na wewe tutakuwa ndani ya Kristo na tukuwe na imani ambayo iko solid, ambayo itatuletea yale matokeo tutahitaji, kuna ufahamu ambao tutahitaji kujua, na tukifanyisha, tukitendesha kazi, tutaona tukikua kwa imani. Na ukikua kwa imani ndio hautakuwa kidini. Kuna tofauti kubwa kukua kiimani na kukua kidini. Watu wengi na wapendo wengi na kanisa, si nisiite kanisa, tumekuwa kidini lakini tunakataa kukua kwa imani. Lakini Mungu wala hatambui dini, anatambua zaidi imani. Amen. Na hiyo ndio nataka ichocheke, sababu kila mtu ako na imani yake. Kila mtu si imani yake. Kila mtu ako na nafasi ya kukuza ile imani ambayo amepokea. Ni muhimu tujue kwamba sisi wote tumepokea imani sawa, hakuna imani mbili. Amen. Ni muhimu tutambue sisi wote tumepokea Roho Mtakatifu mmoja, hakuna Roho Mtakatifu wawili. Na kwa hivyo jinsi kile umepokea, sisi wote tumepewa common grace. Sisi wote tumepewa same spirit. Sisi wote tumepewa acha nianze mahali pazuri ndio tupe mwelekeo. Hapa mahali tumesoma Second Peter inaanza kusema Simon Peter, the servant and an apostle. Huyu ni Simon mtume wa Kristo Yesu Kristo na mtumwa. Anasema to them that obtained like precious faith with us. Ni barua inaandikiwa wale ambao wamepokea imani sawa. Haiandikiwi wale ambao hawajapokea imani. Imani sawa sisi wote. Ile imani ambao mitume walipokea ndio ulipokea. Ile kama umeokoka wokovu wa Kristo ule, ile imani ambayo iko na baba yetu ni the same faith, the same spirit of faith. Faith is a spirit na iko common yote. Lakini inategemea imeland ama iko kwa mikono ya nani, na yule ambaye iko kwa mikono yake anatambua kile ako nacho na jinsi ya kukifanyisha kazi na kukigrow pia. Na kwa hivyo anasema those who have obtained like faith, wale ambao wamepokea imani sawa na sisi. Ehe, anawaandikia akiwaambia nini sasa? Through precious faith with us, through the righteousness of God and of our Savior Jesus Christ, kupitia kwa haki ya Mungu na of our God and our Lord Jesus na Yesu Kristo. Na anasema grace and peace be multiplied. Neema na amani ziongezeke kupitia the knowledge of God. Sasa acha tuangalie mambo mengi. Leo nataka nifundishe mambo mazito hapa, lakini tutaenda polepole ndio yashike, sababu hii ndio itakuletea tofauti katikati ya wengi. Amen. Anasema neema na imani ziongezeke kupitia kumjua Mungu. Kwa hivyo inakwambia kwamba grace which is unmerited favor of God, grace which is the enabling power of God can be multiplied. Na inaweza ikajumuishwa through the knowledge of God. Kwa hivyo kama utatembea na dimensions za neema ambayo si kila mtu atakuuliza umefanyaje, mwambie ni neema imenibeba. Hiyo neema ambayo umepokea, kila mtu ako na measure, itahitajika kujumuika iwe nyingi kupitia kumjua Mungu through the knowledge of God. Kwa hivyo ni nafasi yako jitahidi kumjua Mungu zaidi, ili hiyo neema iongezeke, hiyo hiyo imani ianze kufanya kazi, hiyo hiyo imani ionekane.
Ikileta utofauti the knowledge of God and of our Lord, kumjua Mungu na kumjua Kristo. Of course unajua kama utamjua Mungu inakwambia ni kujitahidi. Andiko inasema jitahidi. Utajitahidi kwa neno, utajitahidi kwa maombi, utajitahidi kujihusisha kutendesha imani kazi. Shida kubwa kizazi cha sasa, tunaweza tukakaa wiki nzima hatujachukua Biblia tukasoma tukaangalia ni nini haswa tumekuwa tukifundishwa, ama tukachukua hata sisi tukasema acha nijisomee, lakini hatuwezi tukamaliza siku kabla tujaangalia hiyo message imeingia WhatsApp ama pale Facebook unasema nini. Ninawashawishi kila mmoja, Bwana atusaidie tuwe watu wa kusoma neno na pia kuingia kwa maombi zaidi. It is a tragedy. Mtu anaweza akakaa kizazi cha sasa kwa TikTok, acha tuseme tu 30 minutes, which is ambayo ni kidogo, wengine wanakaa masaa. Kwa Facebook 20, Twitter 10 minutes, Instagram 5, combination 2 hours kwa screen, lakini hatapata nafasi ya kusoma neno la Bwana hata 10, 20. Na isitoshe hata akiingia maombi kabla hajamaliza 10 minutes amechoka. Akija kwa ibada ya masaa mawili anaanza kuonyesha pastor tumechelewa. Lakini kwa TikTok masaa mawili, huku combination 3 hours. Sasa ni swali tu, Mungu wako yule ambao unapea kipaumbele atakuwa ni TikTok ama ni Mungu? Kwa hivyo inatuchallenge ama inatushawishi tujitahidi kutafuta knowledge of God kuliko kutafuta mambo ya ulimwengu. Na acha nikuonyeshe sababu ya kuingia hiyo social media ni nzuri, na sababu hiyo combination ya mambo yote, unapata mtu ameload a lot of knowledge, a lot of information, force na ingine hata ina maana, garbage ina occupy, inaondoa imani ndani yake, sababu kuna mambo mengi ni ya ulimwengu umemhubiria, ameyaweka kwa moyo wake, ina shock the faith, na inakuwa ile imani kidogo ako nayo hata nayo kukua haina ground, kwa sababu kile ambacho unajijaza nacho on daily basis pia ndicho kitaanza kutokea. Anyway, turudi kwa maandiko. Maandiko inasema hivi, hiyo neema iongezeke kupitia kumjua Mungu wa talking about the knowledge of God. Alafu three very key. According to his divine power, tukimjua huyu Mungu, hii neema ikiongezeka kumpitia kumjua Bwana, anasema ambayo kulingana na uwezo wake wa kiungu ametupea all things pertaining life and godliness through the knowledge of him that has called us to glory and virtue. Kwamba kupitia kwa uwezo wake wa kiungu ametupea mambo yote ama vitu vyote ambavyo vinahusiana na uzima na uungu ama uteua. Kupitia ametupea kitu. Ambia jirani yako anything you need, mwambie mambo yote ambayo unahitaji kwa hii maisha Bwana amekupea. Lakini kuyapokea kuna mambo unataka ujue. Hakuna kitu utamuomba Bwana nitendee akutendee. Everything God has provided for us. Ni sisi tutafute kama Bwana ametupea iko wapi. Maandiko inasema it is the glory of God to conceal a matter. Yaani ni utukufu wake anaficha mambo ili watu watafute. No wonder pia anajificha na anasema wale ambao watanitafuta kwa bidii ndio wananiona. Na kwa hivyo hapa anatuambia mambo yote tumepewa yale ambayo tunahitaji, mambo mazuri concerning pertaining life and godliness, ambayo yanahusiana na uzima na uteua. Bwana ametupea na ametupea kupitia knowledge. Angalia, inaturudisha pale, kupitia ufahamu wa yule ambaye ametuita. Tuko verse 3. Nasema kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu. Yaani mambo yote utayapokea kuhusu uzima na uteua, kila kitu ambacho unahitaji in this life Bwana amekipeana, lakini utaipokea kupitia kufahamu yule ambaye alituita kwa utukufu, kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe, kupitia the knowledge of God.
Mara nyingi huwa tunamjua Mungu kwa njia moja ama dimension moja ama mbili ama tatu, lakini the more we know God, kama Mungu atatusaidia tuendelee kumjua zaidi, mambo yote ambayo utahitaji. Nikwambia, ukitembea na watu fulani utajua mambo kadhaa. Ukiendelea utapata kuna mtu anakuambia mimi namjua Mungu as my provider, na anakuonyesha vile Mungu amembariki zaidi. Na wale ambao hatujabarikiwa tunaona kana kwamba Mungu ametuacha. Bwana hajakuacha, anahitaji tumjue kwa hiyo level. Na huyo pia maybe amebarikiwa through wealth, sababu amejua hiyo na ameona, amejua Mungu that side. Yale mengine waweza pata naye ukamuonyesha kitu rahisi ambao kwako ni rahisi, lakini kwake ana struggle, anaona kama iwezekani. Lakini huyo Mungu ambaye anakutendea kile kidogo ndiye anakutendea hata yale mengine. The same power ile anahitaji kuponya headache ndio anahitaji to dematerialize cancer, ndio the same power ya kutajirisha mtu. Amen. Na so nataka tuone hiki verse ambao kwamba Mungu ametupea mambo yote pertaining life and godliness. Na hiyo okay, tutairudia hata kwanza nimalizie chenye nataka. Kuna mambo mengi hapo tutaiangalia. Verse 4 inasema, therefore are given exceeding great and precious promises. Nasema tena, kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Kuna ahadi kubwa za thamani pia Mungu ametupea. That by this might be partakers of the divine nature, having escaped corruption that is in the world through lust. Kwamba pia ametupea ahadi. Anasema tena, kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Kwa hivyo kuna ahadi kubwa nyingi ambazo Bwana ametupea. Na pia ningeenda kuambia Bwana ahadi, vitu vyote ambavyo Bwana ametupea anatupea in form of promise. Lakini tunahitaji kubadilisha ile promise ifanyike reality. Na ili tuisababishe ifanyike reality, kuna mambo ambayo tunahitaji kufanya. Baada na mboa nitakuwa naelezea. Moja ni kuwa na imani ama kuamini. Na baada ya kuamini neno la Bwana, kuanza kuitendesha kazi inasema nini? Na ukiamini utatenda, kwa maana imani bila matendo imekufa. Number 5, verse 5 nasema okay, acha nielezee kitu kabla hatujaenda verse 5. Acha turudi pale verse 4. Inasema ambaye ametupea, verse 3, sorry. According to his divine power, he has given all us all things pertaining life and godliness. Kwamba ametupea mambo yote ambayo yanahusiana na uungu na uteua. Na kama Mungu ametupea mambo yote, ni kwa nini hatuna hiyo mambo yote ambayo tuko nayo? Ni kuna ufahamu fulani ambao tunahitaji kuwa nao, knowledge ya Mungu na ya Kristo, ili tuweze tukayapokea yale mambo. Apostle anasema hivi, anaongelesha hii kanisa na anawaambia hakuna kanisa ingine ambayo ilishiriki na mimi kuhusu kutoa. Tumerudi pale 2 Corinthians chapter 3, chapter 4 verse 3 and 4. Sorry. Tuko pale Philippians chapter 4 verse 15. Anasema now you will also know. Anawaambia nyinyi wa Filipi mnajua kwamba wakati nilitoka kutoka Makedonia, hakuna kanisa ingine ambayo ilishiriki na mimi kuhusu giving and receiving, kupokea, kutoa na kupokea, ila nyinyi. Na anasema si kwa sababu nilikuwa sina, lakini mulikuwa anasema mulikuwa, verse 16, even hata nikiwa Thessalonica mara na nyingine nilipokea msaada wenu. Anasema si kwa sababu sikuwa ama nilikuwa nahitaji, lakini ili tunda liweze likadumu. Hii ni kanisa ambayo iliamua kuconnect neema na mtumishi wa Bwana Apostle. Na hii kanisa ukisoma pale inasema even in their due poverty walitoa.
Hawakutoa sababu walikuwa na utele, lakini hata wakiwa masikini, wakiwa na umasikini, walijua kuna neema ambayo mtumishi wa Bwana amebeba, na wakaanza kujiunganisha na neema. Wanatumana hata akiwa kwa kanisa ingine, si kwa sababu ana, lakini wamejua kuna siri, na kutokana na kule kutoa wakabarikiwa, wakatoka kwa ile umasikini wao. Na kwa hivyo anaendelea kusema hivi kwamba si kwa sababu alikuwa ana, lakini that the fruit may abound, ili tunda liweze kudumu. Alafu verse 19 anasema, but my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus. Taka niunganishe hizo verse mbili. This is the verse I wanted. Lakini ili itupe mwelekeo yetu to read that. Anasema kwamba Mungu wangu anaweza, anasema my God, Mungu wangu atawazeni kila mnachokihitaji, ama shall supply all your needs according to his glory, according to his riches in glory. God will supply all their needs according to his riches in glory. Kuna supply ambayo inatokana na riches of God, of his glory, riches of glory of our God. Kuna supply ile ambayo iko common to all, ile ambayo kila mtu anasema nimeenda, nimebabanya, nimepata hii, nimetia bidii, nimepata hii, hii siku nimebidika, niko na hii kiwango. Lakini Mungu anatuambia kuna level ingine ambayo inaitwa supply of God, ambayo si wewe sasa, ambayo si common to all, ambao ukiangalia hata ukifanya mahesabu yako unasema hii ni Mungu anaweza akafanya, si mwanadamu. Na hiyo ndio ambao naombea kila mtu, Bwana atusaidie tufunguke macho tujue kwamba kuna supply ambayo inatoka kwa Bwana. Deuteronomy chapter 8 verse 8 inasema you shall remember the Lord, kwamba ni Bwana Mungu ambaye anakupa uwezo wa kutengeza utajiri. Kwa hivyo namba 1, tukijua kwamba Bwana ndiye anakupa uwezo na tujue kwamba baada ya Bwana kunipa uwezo, baada ya mimi kutia bidii yangu kama mwanadamu, ile ambayo unatia ni vizuri, ni vyema pia ukumbuke ama ujue kwamba kuna dimension nyingine ambao ni Bwana anatendea watu zaidi ya uwezo wao wa kufikiria na kutenda, according to his riches in glory. Amen.
Amen.
Na so ukitambua hiyo, ajue imefichwa, utakuwa na ufahamu kwamba zaidi ya kile ambacho naweza nikapokea, zaidi ya kile ambacho sasa nikwambie mambo mawili hapa. By the grace of God, kuna mambo tu niliweza kujua kwa kuona na macho. Na mara nyingi nikikwambia mambo tukiwa hapa, as far as hapa Kenya is concerned, wakati mwingine huenda isilete maana. Lakini nilijua kwamba many civil servants, sio many, niliona kuna rank huwa wanalipwa range ya 300,000 civil servants, 300,000. Nafikiri sasa hii imeweza kuwa iko 4. Kuna ile kiwango wanalipwa between 100 and 300, 400, ambao ni watu wengi wengi tu, hizi kampuni kubwa kubwa. Okay. Hiyo ni pesa. Kuna wengine pia the politicians wanalipwa almost a million, 800, 900 pale, 300, 4. Lakini wengine hatujui hata mahali tunafaa kulipwa. Kama tungekuwa tunalipwa tutakuwa employed. Hata unapata hata graduates hawajui nini, wengine hawajui anafaa alipwe nini. Kwa hivyo akienda kubageni alipwe, anaenda. Mimi siku moja nilienda kutafuta kazi na yule kwa form 4 fresh, yule ambaye tulikuwa twa nini, nikamuuliza sasa hii shule tutalipwa ngapi? Akaniambia mimi nikipewa 3,000 nitakuwa sawa. Nikipewa 3,000 lakini nikilipwa 2 sitafurahi, lakini nitafanya. Nikasema huyu ameniondoa kwa kazi. Sasa mimi hata nikipewa na hiyo 3,000 sitaweza. Sasa Hiyo ndio level tunatokea mbele za Mungu nayo, wakati hatujui kwamba kuna level inaitwa riches in glory. Tunatokea na kuangalia vitu duni, na nikwambia ubali unaweza ukaona ndio unaweza ukafika. Kama utaona uta aim at hiyo kidogo utafika hapo. Lakini ukijua kuna ranks juu zaidi anaweza nikafika, Bwana atakufungulia mlango ufike pale. Na ndio nakuambia kwamba Bwana akusaidie. Utainua macho yako utaona things above, na utatamani, utamwambia Bwana, beyond my qualification, beyond, bless me that level. Mungu hataangalia kiwango yako, anaangalia imani yako. Na akiangalia imani, ile mlango ambao atakufungulia ni mikubwa kulingana na imani yako. Amen. Na so ndio nakwambia kuna rank inaitwa riches in glory, ambao Bwana akianza kukutendea anakutendea kiwango beyond your ability. Ni Mungu mwenyewe. Ndio tumeanza kusema kwamba the faith we have si sisi tumecreate, it is God given. Na it is the same faith, maandiko inasema that same spirit that was in Jesus Christ, that raised him from the dead, lives in you. Huyo roho ambaye alimfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yako, si roho mwingine. Na huyo roho ndio Yesu anasema the spirit of the Lord is upon me in Luke chapter 4 verse 18. He has anointed me to preach good tidings to the poor. Number one. Kwamba kama uko masikini, roho wa Bwana amemtia Yesu Kristo, huyo roho ambaye alimfufua pia ndiye ako juu yako, kwamba uhitaji kukaa kwa masikini. Good tidings, kwamba Bwana ako na riches in glory ambayo anaweza akakuondoa. Na so kama if that be the thing, na kama huyo roho ndio tuko nayo, tunafaa tu operate ama tutembee na kama vile Yesu alioperate ama alifanya. Unjua ukitembea umebeba kitu kikubwa kuliko vile unaonekana. Number 2, ujue kwamba uko na the same spirit, number 1. Number 2, ujue kwamba uko na the same faith that Jesus operated with. Na that same power, that same grace, that same spirit, that same faith, that same anointing. Anointing pia ni the same. Hakuna anointing mbili. It is the Holy Spirit that anoints people. Amen.
Amen.
Na ile anointing ambayo niko nayo ndio wewe pia uko nayo, ndio iko na papa, ndio iko na kila mtumishi wa Bwana. Roho Mtakatifu hasemi na anoint huyu na hii, huyu nitamuanoint na hii ya River Jordan, huyu the same anointing ambayo ilikuwa juu ya Yesu Kristo ndio iko juu ya pastor, ndio iko juu yako. Tofauti ni ile ofisi ambayo Bwana amekuweka. Tofauti ya pili ambayo iko pale ni wewe ukipokea ile, how do you treasure it? How do you activate it? Mwingine yake anaiweka kwa mfuko, mwingine hajui kama ako na, lakini nimekuja kuambia kwamba Bwana amekutilia mafuta kwa ili kufanya kazi yako, kwa ajili ya kazi yake. Wengine wametiliwa mafuta wahubiri neno, wengine Bwana anakutia that anointing. Ukiwa kwa biashara, ukiongelesha mwanabiashara atakupea karatasi na ingine na ingine, sababu Mungu amekuwekea hiyo that grace. Wengine wametiliwa anointing, akiimba anakuwa kufaulu. So it is the same anointing. Nataka nikuonyeshe things that are common ambao hatujui. Amen. Ni sawa na stima. Kuna mwangaza, hii ni stima. Hii sauti inaongea sababu ni stima. Ile kinini ni stima. Lakini different areas, hivyo ndivyo waumini wako. Same anointing, same grace, same faith, hakuna faith ingine. Same spirit. But kama tumepokea hizo zote, how do we do with it? Ni kwamba number 1 tutambue, na number 2 tuanze kujua ni nini ambacho tunafanya. Wale ambao walitutangulia walifanya nini? Wale ambao walitutangulia walitendesha hii kazi jinsi gani? Na sisi tuwe kufanya makubwa, si kama ile walifanya, sababu tuko na advantage ya kusoma, tuko na advantage ya technology, tuko na advantage ya mambo mengi ya kujifundisha na wale ambao walitutangulia. Amen. So, acha nirudi kwa verse yangu. I was teaching something. Verse 5.
Maandiko inasema, and beside this, giving all diligence, add to your faith virtue. Sasa sikia yale mambo ambayo unahitaji ile imani yako ambayo tulisema ni ya maana sana. Kuna mambo ile imani ambayo umepokea unahitaji kuyaongezea. Anasema hivi verse 5, na katika maarifa yenu, sorry, naam, verse 5 inasema naam, kwa sababu ya hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, wewe ujitahidi sana kwa upande wako katika imani yenu, katika imani yako tieni wema, katika imani yako utie wema, na katika wema wenu utie maarifa. Kwa hivyo ile imani ambayo umepokea, add to that faith goodness, kindness, wema, ongezea wema. Ndio tukaona wale walikuwa hapa kwamba Mungu anatuongelesha mambo mengi na akaanza kusema katika hizi tatu, imani, tumaini na upendo zitasimama. Na anasema juu hizo zote upendo unakuwa ndio wa kusimama zaidi. Na nikakwambia kila mambo Mungu anatufundisha ni kwamba no wonder maandiko ina define God as love. Kwa hivyo ukisikia wema, hiyo inaturudisha tu kwa upendo. Na anasema baada ya ile imani yako umepokea imani, ongeza wema ndani yako. Baada ya wema anasema knowledge. My people perish because they lack knowledge. Watu ambao ni wa Mungu wamejaa imani, wanaangamia wakikosa ufahamu. Wanakosa kupokea kile ambacho ni chao sababu wamekosa ufahamu. Kwa hivyo kwa ile imani yako ambayo umepokea ambayo ni most holy, ongeza wema. Hizo ni virtues, si Mungu atakupea. It is you to develop. Amen. Imani Mungu ametupea tuijenge, na kuijenga, number 1 anasema ongeza wema, number 2 ongeza maarifa. Maandiko inatuonya not to be ignorant of the devices of the enemy. Kwa hivyo tusikue utusie na ufahamu. Amen. Anasema tuwe na ufahamu, tuongeze ufahamu ama maarifa. Kwa hiyo imani, hayo ni mambo mawili tunaongeza kwa imani. Jambo la tatu kuongeza kwa imani, anasema na katika maarifa yenu tuongeze kiasi. Kiasi ni temperance. Na kwa kiasi anasema tuongeze subira, uvumilivu. Na katika subira yenu utaua. Uongeze godliness kwa hiyo subira. Tusiwe watu ambao hawana kiasi. Ukikasirishwa kitu kidogo, nasema ndio mtaniona true colors. Umekwazwa kidogo, unavuja glasses kwa nyumba, hazikuja kufanyia kitu chochote. Kiasi. Usikuwe wa kukasirika haraka. Na ukikasirishwa na jambo isikae kwa moyo wako siku yote. Ni vizuri kukasirika, ni part of life. Lakini maandiko inasema usikubali mchana wote jua litoe ukiwa na hasira. Kwa hivyo the more umekwazika na ukaondoa hiyo hasira kwa haraka, the better for you. Amen. The better for your faith. The better kwa kujenga imani yako ambayo ni ya muhimu sana. Amen. Sisemi utakwazika sababu vikwazo vitakuja, lakini maandiko inasema kuwe na kiasi. Ukikwazika kuwa na kiasi. Ukikasirika kuwa na kiasi. Hiyo ni wewe uta work out. Usikuje umwambie pasa niombee. Unajua wakati mwingine pasa mimi nakasirikanga sana niombee. Nikimwombea namwambia Mungu muongezee shida za kumkasirisha ndio akue zaidi, ajue kuvumilia. Wajua njia moja ya kuvumilia ni process. Na so kama sina subira, ile Mungu anafanya ni kukuweka mahali pa mpaka hiyo subira ikue. Anakuletea jambo, unajaribu, unajaribu, unajaribu. Kama ni level ni hujafikia, unaanguka, nakwambia simama.
Unaenda mara mahali ambapo ungeenda mara moja, 1 2 ufike, umeanguka mara tatu. Ukifika hapo anasongesha tena. Ndio sasa umeanguka mara tatu, ukianguka mara mbili anasongesha tena. Ukianguka ili mpaka tu kutembea, wakati utafika utakuwa umefuzu huo mtihani. Na kwa hivyo kwa subira ni hivyo, hakuna shortcut inakuja sababu it is virtue you build by the process. Amen. Ni sawa ukielewa ukile, baada ya kuombea ikija tambua na useme Bwana hii nitashinda, na uanze kupambana nayo na unashinda. Hallelujah. Nasema and unto godliness brotherly. Nasema na katika uteuwa muwe uteuwa wenu muongeze upendo. Imeturudisha upendano wa udugu, brother love. Na katika upendano wa udugu upendo. Imemalizia na ule upendo. Inasema brother love, upendo wa wapendwa. Hizo zote tunaongeza kwa imani ili imani yako ikue kamilifu na isiwe ambayo umekufa. Inasema baada ya upendo wa wapendwa, then upendo. Kuna brother love na then kuna love. Na nikakwambia ule upendo wa wapendwa, au hatuna budi kupenda our brethren. Wakati hujamuona, mjulie hali, jua anapitia nini, msaidie mahali unaweza. Amen. Pray for your brothers, your sisters. Usione anaangamia uanze kumsengenya. Badala ya kwenda hivyo, muombee mbele za Bwana. Amen. Mfikie, mtie moyo. Usione hayuko, mpigie. Nilikuwa nataka kujulia hali, sijakuona kwa ibada kwa muda, nimekumiss. Hiyo hata Mungu atakuwa you have the brother love, itakuwa ni ya baraka zaidi. Amen. Alafu sita anasema for if these things be in you, kwa maana haya mambo yote ambayo tumesema yakiwa ndani yako, and abound, yakiwa ndani yenu, na maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yakiabound ama yakijaa tele, anasema then they shall make you abound, they make you that you shall neither be barren. Yatakufanya usiwe tasa ama usiwe ambaye ana mazao kwa ufahamu wa Yesu Kristo. Swahili inasema hivi, yatafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani yanamaanisha yatatufanya tuwe na matunda, yatatufanya tuwe fruitful, hayatatufanya tuwe kama tumekauka kwa ukame ndani ya kumjua Yesu Kristo na ndani ya kujua baraka zake na kuzipokea. Kumbuka ile fasiri inasema mambo yote ambayo ametupea tutayapokea through the knowledge of him who has called us, na ambaye ni huyu, na anatuambia ni imani, na imani tukiongezea mambo yote tunaambiwa basi tutakuwa fruitful, tutakuwa na matunda, tutakuwa na matunda kupitia kumjua Yesu Kristo. Tutaweza kupokea hizi baraka. Na acha ni kuonyesha jambo lingine. Maandiko inasema hivi kwa Korintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 kwamba kama injili imefichwa, imefichwa kwa wale ambao wanapotea. Nasema but if the gospel is hid, it's unto them that are lost. Nasema yule ambaye Mungu wa hii dunia ama ulimwengu amewapofisha ama amewatia upofu kwa macho yao ili wasiweze kuona. Aha. Has blinded the minds whom the God of this world has blinded the minds of them which believe not, lest the light of glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine in them. Anaendelea kusema kwamba hii injili ambayo Yesu anasema the Spirit of the Lord is upon me, amenitia mafuta niwahubirie injili masikini. Ile injili ambayo inatoa masikini kwa masikini wao na kubadilisha hali, Ina uwezo, anakuambia kwa lugha nyingine, Injili ina uwezo wa kuokoa, ina uwezo wa kuondoa masikini mahali pake pa masikini, ina uwezo wa kuvunja ni kuondoa wale ambao wameteswa kwa mateso, kuondoa kwa prison wale ambao wamefungwa. Ina uwezo wa to comfort all those mourn. Ina uwezo wa kukupea a garment of praise for the spirit of despair. Lakini ikiwa na uwezo wote na kubadilisha mtu kutoka hatima ambayo ni ya kuangamia mpaka uzima wa milele, ikiwa na huo uzito na uwezo huo wa ajabu hivyo, anatuambia imefichwa kwa wengine wale ambao wanapotea. Ama hiyo injili inaweza ikafikia wengine na isiwafaidi. Inaweza ikapokelewa na watu ambao wanasema wameokoka na isiwafaidi. Kwa nini? Number one, ile imani kama itaongezwa hizi virtues. Kama imani haina self control. I think kuna hii temperance, hii kiasi ni self control. Vile Biblia zinatumia tofauti. King James I think inaita self control. Kama mtu amepokea injili na hana hiyo self control, atafanya kile anataka, na anasema imani ni Mungu ametupea. Anasema siwezi nikapoteza wokovu. Anasema ninaenda mbinguni. Hasa nikuambie jambo, huwa nakutana na mtu ananishuhudia ushuhuda, lakini vile ananishuhudia roho yangu inakataa, ina repel. Na mwingine ananishuhudia anasikia that is genuine. Anashuhudia kwa kinywa, lakini roho wa Mungu anakataa, huyu mtu hayuko kwa njia ya Mungu. Lakini naitikia sasa sababu ni mshirika. Lakini naomba kwamba hata kabla hujashuhudia, wengine hata hajaongea, anakusalimia, roho wa Mungu anakuongelesha. Lakini acha nikwambie, Mungu adhihakiwi. Mpende Bwana kwa moyo wako na umtumikie kwa uaminifu, na utaona baraka zake kwa maisha yako. Na kwa hivyo anasema wengine kiasi ndio wapendwa wengi waangukia pale. Anasema ama ana assume kwamba yeye ameokoka na anaenda mbinguni na haijalishi. Lakini ukisoma Philippians chapter 2 verse 12 and 13 inasema work out your salvation with fear and trembling. Kwa nini anatuonya to work out our salvation? Asemi work out your neighbor. Ni ule wokovu ambao umeupokea, utendeshe kazi, utunze with fear and trembling. Nitakuelezea kwa nini. Ni kwa sababu Mungu amejaa upendo, na kwa sababu hiyo upendo anapea kila mtu free will ya kufanya kile ambacho anataka. Ndio maana halazimishi mtu aokoke, hata lazimisha mtu akae kwa utakatifu, hata kulazimisha ukuje kwa ibada, lakini anakupea mwelekeo. Anasema work out your salvation with fear and trembling. Lakini hayo yote kuna consequences, na hiyo ndio watu huwa hawajui, sababu jambo limepeanwa na akaona kama iko open, anasahau kwamba hatima yake consequences zitachangia jambo. Na mtu sababu kama hatafahamu kwamba kuna consequences. Acha nimalizie verse 10, nasema kuna kitu interesting hapa inaingia my spirit. Nasema hivi, baada ya kufanya hizi za mambo yote haya ambayo ni self control umeyafanyisha, inasema therefore rather brethren be diligent, be eager to make your calling and election sure, for if you do these things you shall never fall. Ukitendesha imani yako to prove your election and your calling, to make it sure. Hayo mambo ambayo tumesoma pale ambao ni unayaongeza kwa imani, utayafanya kuwa hakika na utahakikisha wito wako na uteua wako umedhibitika, na ukiyatendesha maandiko yanasema hautaanguka kama utasimama kwa imani. Those are the virtues. Na kwa hivyo ndio nikasema maandiko yanasema work out your salvation with fear and trembling, kwa sababu wakati mwingine huenda isikupee sababu, lakini mwisho wake ndio utaona umuhimu wake, ama in time to come itakuwa bayana wale ambao walitendesha yao na wale ambao walikata shortcut. Wakati mwingine kuna majaribu ya kuona njia ya mkato, Lakini tendesha imani yako kwa with fear and trembling. Amen. Kwa maana at the end the test. Sasa nikwambie technology ya kisasa. Unaweza ukaandika, ukapea watu wawili, ukaambia huyu andika something kuhusu kitu fulani. Either acha nichukue tu 10 pages, mwingine atumie technology ama copy paste, mwingine aandike. Inapelekwa ile inaitwa sijui logarithm test. Ile ya yule ambaye inasoma 90%, hiyo inakuwa null and void, haiwezi ikaenda sababu imeonekana. Hivyo ndivyo tutatokea baada ya kunini kukimbia ile mbio ambayo tumenini, tutatokea mbele za Bwana. Kile ambacho kitajaribiwa. Sasa nikufundisha hapa. Si vile ambayo huyu mtu aliachiwa akapokea badiliko, vile tunaona wengine wamebarikiwa. Kubarikiwa ni vizuri, lakini barikiwa godly way, ili ukitokea mbele za Bwana ile mesha ukipimwa hivi, hiyo logarithm test haitasoma, itasoma negative. Lakini wengine inapanda mpaka 90%. Ametokea number 1. Sisi kulingana sisi tunaona ni mshindi, lakini Mungu kila anaangalia, kumbe ilikuwa si mbio, ilikuwa ni uaminifu. Na ule uaminifu ukionekana ndio wa kutosha, wewe unakuwa ndio wa kuinuliwa na Bwana. Amen. So anasema hivi, work out your salvation with fear and trembling. Ifanyie wokovu wako kazi kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana huo wokovu una baraka kubwa, ama huo wokovu kuna in one time utamaanisha mambo makubwa. Acha nikuonyeshe mambo mawili hapa kabla hatujaendelea. Kile ambacho kingine kinazuia watu wasibarikiwe baada ya kujenga imani yako jinsi hivyo, baada ya kufanyia wokovu wako, kutendesha wokovu wako kazi, baada ya kutambua mambo manne kwamba the same anointing ile ambayo ilikuwa na wale waliotangulia na Yesu Kristo ndio uko nayo, na kufahamu kwamba the same spirit are upon you. Ndio ukisoma hivi Acts chapter 1 verse 8 anawaambia wale mitume, tumekaa miaka 3 na nusu, lakini you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Kwamba ngojeni mpaka Roho akuje, mtapokea huo Roho, kisha mtapokea uwezo, alafu mtaanza kufanyisha kazi. Kwa hivyo huu ulimwengu utahitaji Holy Spirit and power, na ndiye analeta anointing. Maandiko yanasema in Acts chapter 10 verse 13, how God anointed him with the Holy Ghost and power, who went Jesus Christ of Nazareth, who went about doing good and healing all those who are oppressed by the enemy. Kwamba sababu alikuwa ametiliwa mafuta. Sikia hizi pointi mbili. Kwa sababu alikuwa ametiliwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni the same Holy Spirit ndio anawaambia mtapokea yule ambaye alipokea. Na wakipokea watapokea the same anointing. Anasema then Yesu alienda akitenda mema na akiponya wote ambao walikuwa wagonjwa, because God was with him. Hiyo nyingine, Mungu alikuwa na yeye. Kwa hivyo baada ya kupokea hizo zote, usiende bila Mungu. Hakikisha Bwana ako na wewe. Kabla hujaanza hiyo siku, jua kwamba Bwana amenitia mafuta, Bwana amenijaza Roho Mtakatifu, na mimi nimeanza siku vizuri, Bwana ako na mimi kwa hii safari. Utaona tofauti ambao si wa kawaida. Na so baada ya kutambua hayo, ile ingine ambayo unahitaji ujue ni kwamba uko na jina la Yesu ambao ni jina lenye uwezo. Sasa hizo zote ukizitendesha kazi, acha yawe in operation, na utaona baraka. Acha nikuonyeshe mambo ambayo yanafanya watu wakae mahali pamoja ama wasiende ile hatua despite kubidika kuhubiria. Number one ni kutofahamu, ignorant. Maandiko tumesema kwamba inatuonya kwamba we should not be ignorant of the schemes of the enemy. Na nini huyo wa Korintho ambao tumesoma chapter 4 anaendelea kutuelezea kwamba wale ambao wanakaa kwa giza, anatuambia Kama injili ikiwa na uwezo hivyo, nasema kuna watu ambao imefichwa kwao, wale ambao wanaangamia. Imefichwa kwamba wanaweza wakatoka kwa ile maeneo. Kwa hivyo kama imefichwa wako kwa giza, wako in ignorance, kutofahamu. Na kwa hivyo kama mtu afahamu jambo, anakaa kwa giza. Kama una ufahamu kwamba Bwana anaweza akanibariki, kama mtu ana ufahamu kwamba nikitendesha imani kazi Bwana anaweza akaniinua, hatatendesha ile imani, ataenda na uwezo wake na hataona hii dimension ya riches in glory, is riches in glory. Na naendelea kusema kwa nini ambao watu wako hapo wanasema God of this world has blinded their mind. Mungu wa huu ulimwengu ambaye ni shetani amepofisha akili zao, of them which believe not, ili wasiamini. Unaona wapendwa wanahubiriwa, wanaambiwa hata principle for sowing and reaping, lakini akili haiwezi ikaconceive that. Anahubiriwa Bwana anaweza akakutendea, lakini bado hawezi. Anaweka bidii, anakimbia na bidii. Ni vizuri kuna level ya bidii, kuna level ya kujitahidi kama wewe, lakini kuna level pia ya Bwana naye akiingililia kati anakuinua zaidi. Na so anasema sababu God of this world has blinded their mind of them which believe not, ili mwangaza the light of the glorious gospel of Christ, which is the image of God, should not shine in them. Amepofisha akili zao ili injili ambayo inasema ili mwangaza wa injili ya Kristo usije ukaingia ndani yao, ambaye ni mfano wa Mungu, ili mwangaza usiingie ndani yao waweze kuona. Na so utaona watu ambao maybe anapambana jambo moja miaka na miaka, lakini hachukui hatua, ameridhika kukaa pale daily life. Nasema ni kujipata kwa hali fulani, kujipata kwa hali fulani si makosa, lakini kuridhika kukaa kwa hiyo hali ambayo si haimtukuzi Bwana ni dhambi kwako. Wewe kujipata uko kwa maskini si dhambi, lakini wewe kukaa pale maisha yako yote ni dhambi, kwa maana inamaanisha hii injili kwamba Yesu alikuja to preach the good tidings to the poor, ni kwamba haikuingia kwa moyo wako ikaumbika na ukajua kama Bwana alikuja sihitaji kuishi kwa maskini. Na ukiamua hiyo kwa maisha yako, ukitambua hiyo mwangaza ukiingia, unaanza kupigana kwa njia zote. Namba 1, unaanza na hiyo maandiko, Bwana ulitiliwa mafuta ili unihubirie injili nisikae maskini. Acha injili ifanye kwa maisha yako. Inakuwa hiyo ndio maombi namba 1. Namba 2, unaanza kutafuta ni mbinu gani ambayo Bwana anahitaji nifanye. Principle of sowing and reaping, unaanza kuitendesha kazi. Principle kama hii Apostle Paul anasema ile ya kupokea the riches in glory ni ya kujiunganisha na neema ya mtumishi wa Bwana, ni kubariki na sowing to the men of God. Ndio anasema, and my God shall supply all your needs according to his riches in glory. Hiyo ni supply of God, not according to your work. Kuna ile ya kubarikiwa kazi ya mikono yako, lakini kuna level ingine ambayo ni supply in abundance according to the riches of his glory. Lakini imesababishwa na nini? Siri ni hapa. Blessing the men of God, not because they are in want, no. God is able. But because you want that grace, kwa sababu unahitaji that supply ambao ni divinely, ufunguo ndio huo. Amen. Ile ingine sowing and reaping, you exercise. Usikubali upokee injili na iwe haujaitendesha kazi, haitakufanyia kazi. Utakuwa na knowledge. Ingine utaomba uombe, Mungu anangojea uchukue hatua. Abraham baada ya kupokea promise, he had to offer to give an offering fivefold, ili Mungu aendelee kuunfold zaidi. Acha nimalizie kwa kusema hivi, chochote ambacho kama Bwana atakupeleka level nyingine, Njia moja itakutrigger uende kwa haraka. Seed. Tarudia. Kama utahitaji kwenda level na levels kwa haraka, jifundishe kuwa mtu wa mpanzi, sowing and reaping. Ukienda na ile common to all, utaenda sisi common. Lakini kama unahitaji kuaccelerate your speed, jifundishe kupanda na kuvuna. Jifundishe, train yourself. Hiyo ni ile ya mtu to work out, si ile ya kuambiwa. Ni wewe uanze kujihubiria na kujitahidi. Amen. Aha. Ile ingine ni kumwamini Bwana. Have faith in God, ambayo tumesema. Mtumainie Bwana kwa mambo yote. Put your total trust in God. Sowing and reaping tumeona Genesis chapter 8:22, very common. Aha. Sasa nikuambie kitu kingine ambayo inaweka watu kwa level moja. Number one tumesema ni ignorance, kutojua, kutofahamu. Number two ni umasikini. Unapata umasikini umeweka watu na wakasoea. You have to fight it. Number three, wengine hizo ni vitu ambazo zinafunga watu. Watu wanafungwa na mambo tofauti. Kuna wale ambao wanafungwa na kutoka, anakuwa hana knowledge kabisa, hana ufahamu. Hiyo inakuwa ni bondage shetani amemfunga nayo. Mwingine amefungwa na umasikini, hata akijaribu kwa bidii yake yote, uwezo wote, hawezi akaenda, sababu ni power ambayo inahitaji to be broken. Na inavunjwa na nini? Baada ya maombi, the seed there. Baada ya the seed, hiyo ingine kama ya apostle, they were in deep poverty, lakini walipoanza ku sowing and reaping to the men of God, wakabarikiwa. Amen. Wengine wanafungwa na kingdoms of sickness and disease, inakuwa ni magonjwa, na wengine wanaibatiza wanasema it is generic. It is true kulingana. Sasa nikwambie, shetani kile huwa anafanya huwa anakimbia. Kitu ikitokea anaipea jina. Lakini unajua mtu wa kwanza kuname ni God, ndio kupeana majina, na akapea Adam uwezo, na kile chochote vile Adam alikiita kilifanyika hivyo. Na kwa hivyo jambo ikitokea, shetani anakona tendency to name it. Ni ugonjwa imetokea, unasikia imepewa jina. Siku moja nikajikalisha nikauliza, hii majina imetoka wapi? Huwa inatoka wapi? Corona hatukujua, lakini mara all over kuna ugonjwa umetokea umeitwa corona. Nani ameuita? So watu ambao wanatumika, kitu inatokea, unasikia imeibuka, inaitwa, imeitwa na watu. Si imetokea ni kitu mpya, imeitwa na watu kama mimi na wewe. Na so sababu wameita na wameamplify kwa media, kila mtu anajua hiyo ni nini, hiyo ni nini. Na sababu ni shetani ako na agenda ya kuiname na kuiamplify, watu wakiipokea wanaipokea vile shetani ametamani ifike. Lakini nakuombea kuanzia leo, ukiona kitu ambacho unaikataa, kitu ambacho haiambatani na Mungu, na you name it what you want to become, na ukipea ile jina, ndio anaipea jina, ndio watu wakifikia. Na mara nyingi huwa inaletwa majina mengine yanakaa kuogopesha, ama ambayo yako demonic, ama ambayo anyway yakipewa jina, tukikubaliana na ile Pendo anaenda akitembea akisema niko na ugonjwa fulani, anauita majina. Lakini ukiangalia Yesu, ile ambayo inaitwa hiyo majina, Mungu akiangalia anasema si hiyo, hii ni pepo, na ukikemea na kuondokea. Amen. Kwa hivyo kile ambacho kinapewa majina na watu, confront it with the name of Jesus, na uionyeshe kile ambacho Bwana amesema, na usimame na msimamo wako. Kuna mambo mengine utayamaliza sababu ya revelation na anointing na knowledge. How do you explain mtu ametupwa kwa tundu la simba na hajaangamia? How do you explain ametupwa kwa moto na hajachomeka? Unaweza ukaelezeaje amewekwa kwa drum inachemka mafuta? Principle ni ile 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 nilikwambia, ukitupwa baharini na unalala, ana assume na anaogelea. Lakini mwingine anatupwa pale, anakuwa makini, conscious sana, ana sink. Amen.
So wengine wanakaa kwa kutofahamu, lakini mtu asipofahamu unakuwa mambo yanamuaffect na ajali ako sawa. Wengine masikini mwingi amejaribu imeshindikana. Break it by prayer and fasting. Hiyo haitoshi. Sowing and reaping. Inaanza kupigana spiritual. Wengine sickness, the same principle. Pray. Fight it. Don't accept anything that is ungodly. Wengine ni vifo. Nafuata. You have to break that cycle. Ni wewe Bwana ameinua. Na usipochukua, Mungu amepeana the systems tujue. Na tusipozifahamu, ndio I'm sorry to say this. Wengi ambao wako kwa ibada, wengi watakwambia wako kazi, ni vizuri kwa kazi. Na akitoka hiyo kazi atakwambia amechoka. Lakini kama tutajua hii dimension, utaona watu ambao hawana Mungu atafunga kazi yake mara 5 kwa siku. Lakini mpendwa kuambiwa fika just for 1 hour but 2 hours per week, upate neno ambao litakuinua. Hiyo sababu akili yake yaani hatuna imani ile ya Mungu kwamba God is able. We confess it, lakini akili iko mbali, haijaumbika kwa moyo wetu. Na tunakaa na Mungu ambaye ni wa dini, lakini acha niwaambie Nyali West, tukitembea na Mungu kwa level ya udini hatuendi mahali. Tutatembea, tutakaa level ya udini na tutapita. Lakini nakuombea kwamba Bwana imani yako na yangu itajengeka. Tutatembea, you are an ambassador. Na ukitokea ukisema unamrepresent Yesu, hata Yesu anafurahia. Lakini mradi tu bado hatuja manifest the glory of God. Kumbuka ametuita for his glory and virtue. Bado hata ukitokea kwamba unamwakilisha Kristo, inakuwa ni kama inamuaibisha. Lakini tukipokea haya mambo na tujue who we are, what we are, and what we are fighting, we fight with all our mighty. Tutasimama na utukufu wa Bwana utamrudia. Utaona Bwana akikuinua na kubadilisha mambo yako kabisa. Utaona akikuinua mahali pa zero na upita hata wengi wenu walienda miaka na miaka. Why? Grace at work. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Ningependa uinue mikono yako umwambie Bwana akusaidie. Umwambie Bwana akusaidie ukakue imani yako ikakue na ikathibitike ikawa ya kufanya kazi. Mwambie Bwana haya majira kibali chake kikawe juu yako, akusaidie ukamjue zaidi na ukaone his supply according to his riches in glory. In the name of Jesus. Father, we thank you. I give you glory. I pray, let your word bear fruit and forth in our lives. I pray you shall supply all our needs according to your riches in glory. I pray, Lord God Almighty, that Jehovah, we shall learn from you. We shall cut your yoke, for it is easy. I pray in the name of Jesus kwamba Bwana hatutalemewa, tutakuwa hodari, tutaona ukitenda makuu, tutatembea na imani ya Bwana, tutaona Bwana hatutatembea na uwezo wetu, lakini Bwana utatuwezesha tukaone mkono wako ambao unainua watu, ukituinua hata zaidi Bwana, ukiinua wapendwa hata zaidi, ukiinua watu hapa Nyali West, ukiniinua nimekuomba, ukiinua wote ambao wako mahali hapa, ukawafungulia nafasi kubwa, ukawawezesha ufahamu wa ajabu. None walk in ignorance. I break the chains of poverty and lack. I pray none shall be poor. I curse it in the name of Jesus. I cut the spirit of poverty. I release abundance of God, the knowledge of God. I destroy the spirit of ignorance. We shall not be ignorant. We shall be strong, O God Almighty. I cut every sickness and disease. I destroy the spirit of God Almighty. Heba kula gudeni ya bazuka lawada yozake pakadi ya baga ya zota pa, the spirit that cause premature death. I break it, not shall die premature. We shall live, Lord God, our full lifespan. We shall be fruitful. We shall have, Lord God, sufficient knowledge of our Lord Jesus Christ, and we shall walk at that blessing. I thank you and I give you glory. I give you honor. I pray if there be anyone sick, I declare healing in the name of Jesus Christ.
I worship you, Lord. We give you glory. Let your word, Lord God, be fulfilled in our lives. I worship you. In Jesus' mighty name, we pray, and somebody say amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Amen. Naomba tuketi, chukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Kwa take the best offering you have. Sadaka ambayo ni ya imani. Pia kama kuna jambo limekutatiza unaweza ukaitolea seed, mwambie Bwana, it's my seed of faith. Karibu Nyali West. Hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, naomba ukabariki kila mmoja aliye kwa nyumba yako leo, ukapanue mapato yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini, pasiwe ambaye Bwana atakuwa kulia, machozi yote yakafutiliwe mbali, ukapanguzwe na ukawainue Bwana kutoka upeo mmoja hadi mwingine. Kutukuza kwa jina la Yesu Kristo omba kuamini, amen. Tolea Bwana naye Bwana akubariki. Kama uko na fungu la kumi, special seed utaleta. Kama tumetoa tusimame kwa miguu yetu, kwamba kesho tunarauka hapa morning glory mapema, alafu yeah, Bwana atatubariki. Baba, asante kwa kila mmoja, bariki na upanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa Bwana maskini kwa hii nyumba, bali ukainua watu wako kwa njia njema. Naomba malaika ulinzi ambao ulinda hii nyumba akatuleta tukitoka, jinsi ametulinda tukiingia. Naomba Bwana ukabariki na kupanua mipaka ya watu wako, wafungulie milango ambayo si ya kawaida. Kibali cha Bwana kikawe juu ya kila mmoja. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen and amen. And now.